Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa wimbo mzuri ambao umetupatia. Bwana aendelee kukubariki. Haleluya. Yes, mimi napenda nyimbo na huwa nafurahia watu wakiimba. Kwa hiyo na pia nabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Niendelee kuwakaribisha katika jumba letu hili la maombi ya vijana. Niwakumbushe tu kwamba hili ni jumba linalosimamiwa na vijana, lakini ni la kanisa zima. Bwana asifiwe. Sio kwamba wanaohudhuria hapa ni vijana, lakini inapaswa kanisa zima waweze kuhudhuria kwa ajili ya maombi haya. Na mimi nashukuru Mungu kwa ajili yenu kwa sababu naona mnaendelea kuhudhuria vizuri kwa mtazamo wangu na kanisa lenu, na Bwana aendelee kuwabariki. Lakini jitahidini pia kualika marafiki zenu kuja na mgeni, hata asiye Mwadventista, na yeye aweze kubarikiwa. Haleluya. Na mimi kama ambavyo nimesema, saa 10 kamili niko hapa. In fact nafika saa 10 kasorobo. In fact saa 9 round hapo niko hapa. Kwa hivyo kwa maombi, kwa mashauri, kama una maswali, mimi niko hapa wiki hii kwa ajili yenu. La muhimu tu ni kuniombea kufika hapa salama na kurudi salama. Bwana asifiwe sana. Yes, basi tuombe kwa ajili ya somo la leo. Baba, nakushukuru tena katika jioni hii umeruhusu niweze kuzungumza maneno yako. Ninakualika uweze kuwa pamoja nasi na unene pamoja nasi na unitumie tu mimi kama chombo, lakini utubariki sote na kulibariki taifa hili katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo lile la jana tuliona mikono iliyokunjuliwa. Bwana asifiwe. Tumeona ikiwa ni mwendelezo wa somo la upatanisho, na hasa tukiangalia juu ya makosa tunayoyafanya na jinsi ambavyo tunaweza kuomba msamaha. Niliwaambia kuna makosa ambayo sio dhambi, lakini yanatuumiza na wengine yamesababisha wengine kutoka kuacha kuja kanisani na kufanya vitu vingine. Lakini kuna makosa ambayo yanatupelekea kutenda dhambi. Kwa mfano, ikiwa mimi katika hilo hilo kosa ambalo unaliona kama sio dhambi, jinsi ambavyo ninaweza kurespondi kuitikia hilo kosa, kama ukinifanyia kitu cha kuuzi, umenipa simu yako alafu nikaiangusha, wewe ukirespondi kwa kutaka kunipiga ama ukanipiga na nikafa, si umetenda dhambi hapo? Yes, umetenda dhambi. Kwa hivyo tuwe makini sana, haswa jinsi tunavyozungumza maneno yetu. Wanasema maneno hujenga, maneno hubomoa. Kwa hiyo kuna wakati ni vizuri kunyamaza kuliko kuzungumza, kama unajiona ni mtu ambaye wewe ukizungumza unawakwaza watu. Kwa hiyo ni vizuri kunyamaza. Lakini pia tujifunze kuombeana msamaha ili maisha yetu yaweze kuwa ni ya amani, tuishi kwa amani, tuishi kwa furaha na tujifunze kuweza kuvumiliana. Bwana asifiwe sana. Na pia pale tunapotenda dhambi tukubali kuomba msamaha kwa Mungu wetu mtakatifu wa Israeli. Ila tuliona ya kwamba sisi wenyewe hatuwezi kutoa msamaha wa kweli, hatuwezi. Tunamhitaji Yesu Kristo ambaye alifanyika mdhambi kwa ajili yetu, Wakorintho wa pili sura ya 5 na aya 21.
Tunamhitaji Yesu atuwezeshe kuombeana msamaha, kuomba msamaha kwa kuungama sisi kwa sisi na hata kuungama mbele za Mungu, na Bwana aweze kutusamehe tuweze kuwa na amani na furaha katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii tu ni kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hakuna njia nyingine, yani there is no shortcut. Na tuliona ya kwamba ukweli kwamba hauna excuse, hauna kisingizio. Hauna kisingizio. Kuna mahali itakufika tu inabidi ukubali wewe ni mkosaji, ukubali ya kwamba umetenda dhambi na unahitaji kuomba msamaha. Bwana asifiwe sana. Yes, tuwe na roho ya unyenyekevu, lakini pia tujifunze kuweza kuvumiliana, tujifunze kusaidiana, na hii ni lazima tuwe na upendo wa Kristo kati yetu. Somo la leo halina tofauti sana na la jana, ni mwendelezo, lakini tunaanza sehemu muhimu sana ambayo ndio inapita kwenye somo letu, kumbatio. Tumeona mikono imefunguliwa, sawa sawa, eh? Yesu amefungua mikono kwa ajili yetu sisi sote, na kwa hivyo sisi tunapaswa tu kukubali kile ambacho Kristo amekitenda. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anataka kutuhagi kwa maana ya kutukumbatia. Lakini hata hivyo na sisi kama Yesu amefungua mikono, unapotaka kumhagi mtu, kweli unamhagi ukiwa umeifunga mikono? Angalia mtoto ukitaka kumhagi, si atakukimbilia, si ni kweli? Na yeye atafungua mikono. Kwa hiyo lazima na sisi ambao Kristo ametufungulia mikono, ameamua kutukumbatia kwa kutuhagi, anatuhagi ili kwa maana ya kutuhagi, kutukumbatia, na sisi tunapaswa kuifungua, kumkumbatia huyu Yesu, kukubali ili kwa kumkumbatia huyu Kristo na yeye ili atukumbatie vizuri zaidi, tuweze kuhisi uwepo wake katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata mtoto ukimkumbatia kwa kumwagi vizuri, anajihisi yuko na baba yake, yuko na mzazi wake. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tutakavyoona siku ya leo, na hii kimsingi tutaona jinsi ambavyo Kristo anaweza kuturejesha sote tukikubali haki yake hii ya wokovu ambayo ametupatia bure. Unajua, niliwaambia dhambi zote unazozitenda sasa zilikwisha kusamehewa. Kazi yako ni moja tu, ni kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye amekupatia zawadi ya wokovu free of charge. Hauhitaji kulipa chochote kuipata hii zawadi ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kazi yako tu ni kukubali hili kumbatio, na hii inahitaji kuweza inahitaji kuamini kile ambacho Kristo alikitenda miaka 2000 ile iliyopita kwa kuweza kuturejesha sisi sote wa dhambi, kwa kuweza kuonyesha upendo. Hebu leo tujikumbushe kidogo kule ambapo tulianza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Tunamuona Adam na Hawa baada ya kusikia kumsikiliza shetani, kumsikiliza Ibilisi, kwa maana nyingine walivunja mahusiano yao na Muumba wao. Mnanielewa vizuri? Walivunja mahusiano yao na Muumba wao. Kabla ya kutenda dhambi, walikuwa wakiwasiliana na baba yao vizuri, wapendwa. Walikuwa wakizungumza naye vizuri, walikuwa wakiwasiliana naye vizuri. Hata walikuwa kama ni kwa wanyama, kuona wanyama vizuri, hata kuogopa, walikuwa wakifanya hayo yote. Hawakuwa wakiona aibu, hawakuwa wakijisikia wenye hatia, kwa sababu walikuwa wanaishi maisha ya furaha na amani, hata asiyokuwa na misongo. Lakini baada ya dhambi kuingia, ile dhambi walioitenda kuwa disobedient, kwa kutokutii, tunaona walitumia Na tunaona Adam na Hawa, Mungu anakuja ile mida ya mchana ya alasiri kuwatembelea, kuzungumza nao, wanaanza kumkimbia, wanamkimbia muumba wao. Mara nyingi tuliona ya kwamba dhambi huwa inatukimbiza kwa Mwokozi wetu, inatukimbiza, inatufanya tumkatae Mwokozi wetu. Na hii ni kwa nini? Kwa sababu tunajihisi wenye hatia, tumekosa. Na nimewaambia kwamba ikiwa unafanya uovu alafu haujisikii kuwa mwenye hatia, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Mnanielewa vizuri eh? Maana wewe huoni hii ni dhambi wala, yani kwako dhambi sio dhambi. Yani yote ni sawa tu. Yote ni sawa. Kuiba kwako ni sawa, kuua kwako ni sawa, kuchukia kwako ni sawa, kuiba zaka na sadaka kwako ni sawa. Yani huoni ile shida yake. Kutazama mambo maovu kwako ni sawa. Yani wewe kila kitu kwako ni nini? Ni sawa. Hiyo ukifikia hatua hiyo, roho ya Mungu haiko kwako. Roho ya Mungu haiko kwako. Lakini Adam na Hawa walifikia mahali walijiona kuwa wenye hatia. Ila Mungu kwa sababu ya upendo, aya 9 ya Mwanzo sura ya 3, kwa sababu ya upendo, na huu ndio tutauona leo, tutajifunza sana leo. Kwa sababu ya upendo ambao Mungu alikuwa nao kwetu sisi wanadamu wote, tunaona ya kwamba Mungu alifungua mikono yake. Mungu anakuja aweze kuwakumbatia hawa watoto wake. Bwana asifiwe. Kuwaonyesha upendo. Lakini wale ambao wanataka kuonyesha upendo wanamkimbia. Ila tuliona Mungu kimsingi aliwasamehe Adam na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuwaacha hivi hivi tu. Aliwatengenezea, aliwachinjia mwanakondoo. Mwanzo hiyo sura 3 ya 20 na 21. Tunaona mpango wa ukombozi hapa hapa umeanza. Na niwafananishia na Warumi sura ya 5. Tulisoma baadhi ya aya. Kwa hiyo tunaona hapa upendo wa Mungu uko pale kwa wanadamu. Mungu anawakumbatia watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawakumbatia watoto wake maana anawapenda. Lakini hata hivyo, mara zote tunapotenda dhambi, ni kweli tumetenda dhambi, tumeungama, tumekubali, lakini ujue kuna matokeo ya dhambi. Mungu anatusamehe, lakini ile athari, yale matokeo ya dhambi lazima yataonekana tu. Kwa mfano, ukijikata na kisu hivi, ukijikata na kisu, kovu lile si maumivu utapata, si ni kweli? Kidonda kitapona, lakini kovu sitaendelea kuwepo pale. Itaendelea kuwepo pale. Na hivi mara nyingi naona ndivyo ilivyo. Unaona matokeo ya dhambi. Unaona watoto wa Adam na Hawa, nini kilitokea? Walianza kuchukiana, Kabili na Habili. Hata mauti ikaanza. Na hivi ndivyo ilivyo. Ila hata hivyo Mungu bado anatupenda. Bwana asifiwe sana. Tunaishi katika ulimwengu ambao dhambi imesababisha shida nyingi, imesababisha machafuko, imesababisha watu kupigana, watu kuuana, imesababisha watu kumkataa Mungu kabisa kabisa. Hebu naomba tusome kitabu cha Warumi. Warumi sura ya kwanza. Ya Warumi sura ya kwanza, kuna aya fulani pale nataka niisome ili niweze kujenga msingi wa hili somo kidogo tuweze kulielewa. Kuanzia mstari wa 18 inasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu, Warumi sura ya kwanza mstari wa 18, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli. Kwa nini? Kwa uovu. Yaani wanadamu wameshageuza uovu kuwa ni ukweli. Ndio maana nimewaambia ukisoma haya mambo zaidi, watu wameanza kuabudu miungu, Watu wameanza wanawake sasa wanaume nao wamekuwa kama wanawake, wanaume nao wanataka kufanana kama vimekuwa ni tofauti. Mwanaume anataka kuwa mwanamke, mwanamke anataka kuwa nani? Mwanaume. Kuna kila aina ya uovu. Vijana wanatazama mapornography na kila namna, anaharibu ufahamu wao, wanashindwa kusoma neno la Mungu, wanashindwa kuomba. Kama tulivyosoma kesha la asubuhi la leo. Wangapi walisoma kesha la asubuhi la leo? Lina kunaharibu kabisa fahamu zetu, tunashindwa kuomba, tunashindwa kusoma neno la Mungu, tunashindwa kupenda mambo ya kiroho. Ukiambiwa tu zile hadithi hadithi za kijinga za duniani, basi ufahamu wako yani ule upendo kwa Mungu haupo kabisa, lakini yale mambo mengine unayafurahia kabisa. Leo kwa sababu ya dhambi kuna mambo mengi yanaendelea, chuki, chuki na kila namna, vitu ambavyo kwa kweli wakati fulani Yesu anapoangalia anasema hivi, hawa watu ndio mimi niliowapenda. In fact mengine yako tu hata kwa wale ambao wanamwamini Yesu, wanasema wako kanisani. Ndio maana tumeletewa Ijumaa, this is revival, juma la uamsho la maombi ya vijana. Unaona tabia za vijana, unaziona za uovu. Hasa Mungu anasema, mbona hawa watu nimewafungulia mikono yangu, mbona hawa watu nimewapatia mikono ya kuwahagi, lakini mbona hawataki kuukubali upendo wangu ambao nimewapatia kweli, waachane na uovu. Bado wanaendelea tu kwenye nini? Kwenye ule uovu, wanaendelea kwenye uovu. Ni kitu ambacho kwa kweli wakati fulani hata Yesu mwenyewe anatushangaa, anajaribu kujiuliza, hivi kweli hawa watu niliwapatia ukombozi, hawa watu wanaelewa maana ya ukombozi kweli ambao niliwapatia miaka 2000 iliyopita? Wanaelewa kweli hawa? Wanaelewa ule msamaha ambao mimi niliwapatia kweli? Wanaelewa kweli ule upendo wa kuacha fahari zote kule juu mbinguni, nikashuka hapa duniani, nikafanana nao, nikala nao, nikaishi nao, nikachukua dhambi zao, nikafanya yote, nikasulubiwa msalabani, Nikalala kaburini ile Ijumaa jioni, Jumamosi alfajiri na mapema siku ya Jumapili, siku ya kwanza ya juma, nikafufuka na nimewaambia nakuja mara ya pili. Nimeonyesha upendo huu wote kuwatoa katika mikono ya huyu mwovu Ibilisi, lakini hao watu ambao nimewafanyia haya yote bado hawataki hii mikono yangu, bado hawataki hili kumbatio langu, hawataki kunifuata mimi, hawanitaki. Wengine wananisaliti, wengine wananikana kwa vinywa vyao, wananikataa kabisa. Lakini nataka niwaambie, pamoja na yote ambayo tunayatenda saa hizi, nataka niwaambie Yesu bado anataka, bado anatuonyesha upendo wake kwetu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bado anatuonyesha upendo wake kwetu. Kuna mifano leo nataka niweze kuwapatia vizuri. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4. Yohana Mtakatifu sura ya 4, kuna mifano mizuri ambayo leo tunaweza kujifunza. Tutajifunza visa vya watu wasiopungua karibu watatu haraka haraka. Kisa cha huyu mwanamke Msamaria. Huyu mwanamke Msamaria ambaye kwa kweli, kwa kifupi, ukisoma vizuri hii sura yote utaona kwamba huyu mwanamke Msamaria alikuwa ni kahaba ambaye kwanza alipokuwa anakutana na Yesu pale kisimani katika ule mji mdogo unaitwa Sikari, nadhani alishatembea na wanaume wangapi? Watano. Na wakati anakutana na Yesu Mwokozi wa ulimwengu huu, alikuwa na mwanaume mwingine nyumbani alimwacha. Ilikuwa saa 6 mchana. Lakini huyu mwanamke, kitu ambacho tunajifunza kutoka kwa huyu mwanamke, aliukubali upendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Alikuwa wazi kwa Kristo, akamwambia Yesu mambo yote.
Takatifu lenye upendo wa Kristo siwezi kuliacha hivi hivi, nitalipeleka katika kijiji changu cha Samaria. Bwana asifiwe sana. Na kwa kweli kijiji cha Samaria nacho kikaokolewa. Akasema, twendeni mkamuone mtu ambaye ameniambia mambo yangu mangapi? Mambo yote. Ukikubali kumbatio hili la Kristo, ukiukubali upendo huu wa Kristo, nataka nikueleze, Yesu akikutendea matendo makuu na ya ajabu, hauwezi kubaki hivyo hivyo, utaenda kuwaambia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza, unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, eh? Na mimi nikakuuliza, hivi kweli wewe una dhambi kubwa uliyoitenda kuliko ya huyu mwanamke Msamaria? Wanaume wangapi jamani? 6. Mpaka akawa anaona aibu kukutana na jamii. Unajua, unapotenda dhambi, unapoishi maisha ya dhambi, ya ukahaba, wizi, ujambazi, ya kila namna na uchafu, mara nyingi unaanza kuwa na haya, unaanza kuwa na aibu, unaanza kuwa na mashaka, unaanza kuwa na hofu. Hauwezi kujumuika na watu hivi. Hata your family members hauwezi kujumuika nao, ni ngumu sana, kwa sababu unajua wanakujua yote unayoyatenda. Ni ngumu sana. Na ndio maana Yesu alitafuta time nzuri ya kukutana na huyu mwanamke aweze kumsaidia ili atoke katika ile hali, na alitafuta muda mzuri wale wanafunzi wake ambao huo muda hawapo. Kwanza yeye yule alikuwa ni mwanamke Msamaria, alafu Yesu ni Myahudi. Unafikiri kiutamaduni ilikuwa inaruhusiwa? Ilikuwa inaruhusiwa? No, hairuhusiwi. Hairuhusiwi kabisa. Ilikuwa ni makosa. Lakini huyu mwanamke Mungu alimtafutia timing nzuri. Tujifunze na sisi time nzuri ya kuzungumza na watu kama hawa ambao tunasema wako katika makundi minority. Bwana asifiwe sana. Kuonyesha huu upendo wa Kristo, kuonyesha hili kumbatio takatifu la Kristo, na hao watu tukitumia lugha nzuri wako tayari kumwona Yesu. Na hao watu wengine wako hapa ndani, tutumie lugha nzuri. Bwana asifiwe. Tusitumie lugha za kuwaumiza, maana unaweza ukatumia lugha za kuwaumiza wengine wakaliacha kanisa. Ndio maana jana niliwaambia tujifunze kuvumiliana, tuwe na upendo. Na hili kanisa la Msasani hapa mpo center, yaani tunataka kupaswa kuwa wamishonari kweli kweli wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndio kwa namna hiyo. Ngoja niwape kisa kinafanana na hichi napenda kukizungumza. Kuna mwanamke mmoja kule Marekani alikuwa ni kahaba kweli kweli, kahaba kweli. Lakini huyu mwanamke na alianza hii tabia akiwa mdogo. Na unajua wenzetu kule Ulaya, mataifa ya magharibi, biashara ukahaba ni kama imehalalishwa. Unalipa na ushuru. Unalipa na ushuru kabisa, na hakuna mtu ambaye anakuingilia katika haya mambo. Na ilimsababishia hata kupata na mtoto. Ila siku moja akiwa anaenda kwa customer wake wa mwisho, mteja wake, niseme alikuwa ndio wa mwisho, anaendesha gari. Maana hiyo biashara ilikuwa kwake ni nzuri, inamuingizia hata $1,000 kwa wiki. Kwani hiyo ilikuwa ni biashara ndogo? Ndio maana unaambiwa wanalipa mpaka na nini? Na ushuru. Kuna uchafu duniani unaendelea, lakini Bwana atatupa hekima kuweza kuwasaidia watu. Bwana asifiwe sana. Huyu mtoto wake alikuwa nyuma, akawa anamwambia mama, mimi nataka kuwa mhubiri pale ya watu ndiye micha. Huyu mama elewi, huyu mtoto anataka nini?
Baadaye akakumbuka, anasema mtoto anataka kuwa mchungaji. Ikambidi wakati huo huo akageuza gari, kama Roho akamwambia nenda kanisani. Alipoenda kanisani, kama kanisa lenu hili, akakutana na shemasi, mwanaume mzuri, handsome shemasi aliyetengenezwa na Yesu. Bwana asifiwe. Akampokea vizuri. Maana huyu shemasi alijifunza upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Alijifunza kukaa katika mikono iliyokunjuliwa na kumbatio zuri. Akampokea, akampeleka na kanisani. Yule mwanamke akampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sio hivyo tu, akaingia kwenye darasa maalum la mashauri. Maana kanisani, kwa hilo kanisa kulikuwa na watu ambao wanatoa ushauri vizuri na saha. Masaki mfanye hivyo pia, Msasani mfanye hivyo pia. Yule dada aliingia kwenye darasa la mafunzo maalum akabadilika kabisa. Sio tu kubadilika hivyo tu, Bwana akampatia na mume mpya ambaye alijifunza kumbatio la Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Akaolewa upya. Bwana asifiwe.
Amina.
Sio hivyo tu, huyu dada nataka niwaambie ni profesa wa chuo kikuu.
Amen.
Sio hivyo tu, na anaandika na vitabu kuwatia moyo wale wote ambao walipitia maisha yake, kwa sababu amejifunza kumbatio la Kristo lenye upendo wa kweli.
Amina.
Marafiki zangu, jambo hili Yesu anaendelea kulionyesha kwa kila mtu, na alionyesha kwa wanafunzi wake 12 wakati ule, wakati wa siku zake za mwisho. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13, Yohana Mtakatifu sura ya 13 ya kwanza mpaka ya 5, Yesu katika dakika za mwisho akawachukua wanafunzi wake, kwa upendo waliokuwa nao akawaosha miguu, akala nao meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hao wanafunzi kulikuwa na wawili. Mmoja alimkataa Kristo, alimsaliti, alikuwa anaitwa Yuda, na mwingine alimkana Kristo, alikuwa anaitwa nani? Peter. Hao wote ni wanafunzi na Yesu alikuwa anawajua, lakini Yesu aliwavumilia akawaonyesha upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa anajua hawa wanafunzi wako kwenye hospitali na yeye ndiyo tabibu, anapaswa kuwatibu. Marafiki zangu kwenye hili kanisa wote si hapa ni wagonjwa. Mnaelewa vizuri? Kama si ni wagonjwa, Mungu lakini pamoja na yote ametuweka hapa. Kuna watu wengine wagonjwa zaidi yetu watakuja. Sisi at least tumeshaanza kuponywa. Bwana anataka tuwaponye hawa watu, lakini kama tutajiandaa hatutaweza hilo jambo. Yesu akawaosha miguu hao wote wawili, akawaonyesha ule upendo wa kweli kabisa kabisa. Lakini ninyi wenyewe mnafahamu historia nzuri hii. Soma kitabu cha Luka sura ya 22 kuanzia 54 mpaka 60, lakini Mathayo sura ya 26 tulisoma jana kwenye zile aya za 49 na kuendelea, tunaona kwanza Yuda anamsaliti Mwokozi kwa vipande vingapi jamani? 30 vya pesa. Anakataa hili kumbatio, anakataa huu upendo kabisa, aliukataa, lakini Yesu hakumwacha. Bwana asifiwe sana. Wewe mara ngapi umewaacha marafiki zako? Rafiki yangu, wale marafiki zako wa tangu chuo kikuu kule, unakumbuka kule niliwahubiria kule chuo kikuu kule, wale marafiki zako mara ngapi umewaacha? Lakini wewe hujawahi kuwaacha, maana nakufahamu vizuri. Mara ngapi umewaacha marafiki zako? Yesu alihakikisha ya kwamba anamsaidia Yuda mpaka dakika za mwisho, lakini Yuda aliukataa wokovu yeye mwenyewe. Kuwa chanzo cha mibaraka siku Bwana asifiwe. Kuwa chanzo cha nuru kwa watu. Watu wamwache Kristo wao wenyewe. Wewe usiwe chanzo cha watu kumwacha Kristo kwa maneno yako ya kuwakwaza, kama tulivyoona jana. Maneno yanayoumiza, wapatie maneno ya upendo. Bwana asifiwe sana. Kabisa kabisa. Huyo ni Yuda. Lakini angalia huyu mtu ambaye tunamuona Peter. Peter ambaye usiku ule Yuda anakuja na maaskari wale na watu na mapanga na kila namna, chukua moja kata. Lakini Yesu akamwambia, haikupaswa kufanya hivyo, unadhani baba yangu anashindwa kuleta jeshi kuangamiza hao wote? Huyu naye Yesu akiwa anahukumiwa alimkana Kristo. Alimkana. Alimkataa. Alimkana kabisa wazi wazi. Lakini baadaye ukisoma vizuri aya 61 ya Luka sura 22, alilia. Alianza kulijutia kosa lake. Alianza kujisikia mwenye hatia. Alianza kujisikia mwenye hatia. Ninarudia tena, kama unatenda dhambi alafu haujisikii mwenye hatia, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Yesu hawezi kukusaidia kwa sababu umeufanya moyo wako kuwa mgumu, yaani hauoni unayoyafanya kuwa ni makosa. Wewe kwako sasa uovu umekuwa ndio right, jambo ambalo sio zuri kwa maisha ya Mkristo. Ni lazima ifike mahali unapojisikia mwenye hatia unasumbuka, huwezi kuwa na amani, hauwezi kutulia. Kama unamfanyia uovu mwanadamu mwenzako alafu haujisikii chochote, yaani unajisikia tu tena unajisifu, wewe utakuwa na shida. Utakuwa na shida. Wewe sio mwanadamu wa kawaida, kuna roho nyingine ndani yako. Kama haujisikii kuwa mwenye hatia na kukubali kuomba msamaha, kutaka kuomba msamaha, wewe sio mwanadamu wa kawaida. Lakini Yuda anataka na Petro, wapendwa, alilia. Haleluya.
Amen.
Alitoa machozi. Alikubali kuwa alimkosea Mwokozi na Mwokozi alishamuona. Hata Yesu sasa hivi anakuona. Bwana asifiwe. Mimi siwezi kuona unayoyawaza ndani yako, si hujui moyo wako. Hata Yesu sasa hivi ananijua na mimi, anauangalia moyo wangu, anasema huyu Rajabu, huyu EMMANUEL Rajabu huyu siku moja ataniacha. Wapendwa, Yesu atusaidie. Tujifunze kutoka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Tunaweza kujifunza kutoka kwa huyu Yesu pamoja na changamoto zote za hii dunia na kila namna. Yesu hakuwahi kutenda dhambi. Hakuwahi kumkana baba yake wa mbinguni aseme mbona wewe umeleta hapo unanitesa na kila namna. Amsaliti ama kumkana. Hakuwahi. Haikuwahi kutokea. Never, it has never happened. Aliendelea kuwa mwaminifu kwa baba yake wa mbinguni. Na wasii na kuwaomba marafiki zangu, pamoja na changamoto nyingine zote tunazozipata ndani na nje, za magonjwa, za kutofautiana na kila namna, tuvumilie. Haleluya. Tuvumilie, tusitende dhambi. Chochote kisisababishe kutenda dhambi na kisitutenganishe na upendo wa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa jioni ya leo? Na unapojisikia mwenye hatia, ni mkosaji, likubali ile kosa. Tubu, ungama, tubu. Yesu yuko tayari kukusamehe. Bwana asifiwe. Alishaifungua hii mikono, alishakumbatia tayari. Na ukisoma Yohana sura ya 21 kuanzia aya 4 mpaka ya 7, baada ya Yesu Maana unajua Yesu alipofufuka alienda, historia tunasema alienda, nitumie lugha, alienda kuripoti kwa baba yake. Akaja tena kwa wanafunzi wake. Bwana asifiwe. Akawa anazungumza nao. Bwana Yesu asifiwe. Peter alipata badiliko. Kuna sentensi moja naipenda sana. Tusome aya ya 15 ya hii Yohana Mtakatifu sura ya 21 mpaka aya ya 17. Nitaisoma hiyo wakati naenda kumalizia somo langu jioni hii ya leo. Nimesema Yohana ngapi? Yohana 21 aya 15 mpaka 17. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alipomwambia mara ya ngapi? Wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Bwana asifiwe sana. Aliukubali huu msamaha ambao Kristo aliutoa. Alikubali kabisa apate badiliko. Yesu, unajua hata leo jioni hii anatuuliza, je, tunampenda? Tunapenda upendo wake? Tunapenda kile ambacho alikifanya miaka 2000 iliyopita? Ama tutaendelea kuishi katika dhambi? Tutaendelea kuishi katika chuki na kugombana kila wakati? Yesu anatuuliza jioni ya leo, je, uko tayari kupokea hili kumbatio, upendo ambao aliutoa kwa wanadamu wote, msamaha ambao aliutoa kwa wanadamu wote? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 na mstari wa 9. Msamaha huu ambao ameutoa kwa wanadamu wote. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini nataka nikueleze kama tumeona kutoka kwa mwanamke Msamaria. Sio mwanamke Msamaria tu, viko visa vingi. Hata tunaona yule mwanamke Mariamu Magdalena, na wale wanaume ambao wengine walifanya naye mapenzi, Yohana sura ya 8, Bwana aliweza kuwasamehe. Bwana asifiwe sana. Leo ukikubali haki ya Kristo, Bwana atakusamehe. Lakini kama Bwana amekutendea hivi kweli, utaweza kunyamaza? Utanyamaza kweli? Si unaona Yesu anamwambia lichunge kanisa langu, chunga kondoo wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tuwachunge watu wake. Bwana anataka tuwachunge watu wake. Haleluya. Bwana anataka tuchungane sisi kwa sisi. Haleluya. Bwana anataka tusaidiane sisi kwa sisi. Haleluya. Usikae tu hivi. Hili ndilo litakuwa somo la kesho zaidi, kuwa mabarozi wa hili kumbatio. Hebu jioni ya leo Bwana na aweze kutubariki. Bwana tuangazie uso wake. Bwana tulinde, abariki familia zetu, abariki kazi za mikono yenu. Haleluya. Awalinde na awaepushe na ule mwovu na awaponye magonjwa yenu yote katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amen.